Yeah, ladies and gentlemen, kama kawa TL Kim James team leader wao, niko Moro Town and of course mimi kuja kugawa mitonyo tu. Nilikwambia kwamba hii ni series mpya kabisa ndani ya Moro Town, kila mtaa, kila chocho mimi nitapita kugawa mitonyo kwa washikaji zangu. Tunafahamu hizi pesa sometime zina boost kwenye moja, mbili na tatu, na hawa kama mishemishe zimefeli hivi, lakini hii kukutana mimi nakutia mtonyo fulani. Na leo ndani ya Moro Town roundabout Masika bwana, wanangu pale bisha nao wameniambia kwamba umtaa ni noma sana, and of course tunafahamu kwamba hii mitaa Moro Town kuna watu strong sana wametokea pande hizi, kina Twa Kiduku Shosho, big shout out kwake, lakini pia shout out kwa mtu mzima Simba mwenyewe, au sio? Afande Sele amenipa kwenye mji wako, na wale wana pale wameniambia kwamba wanaweza kula kwa speed kichizi. Nikumbushe tu mimi nagawa mitonyo kila siku ya Jumatatu kupitia Toboa, and of course leo Moro Town, na challenge ya leo sahani mbili za wali kwa dakika 2. Atakayetoboa mimi namchapa na 10,000. Check na page ya Instagram ya TV3, lakini pia page zote za Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la TV3 Tanzania, lakini pia YouTube ni kama kawa kama dawa. Mimi naweza nikavuka shekha. Morogoro, Morogoro, oh, jamani Morogoro, Morogoro,
Mambo vipi?
jamani Morogoro, Morogoro,
Moro.
Moro yapendeza Morogoro.
Moro.
Panaitwaje hapa?
E bwana, hapa panaitwa Masika.
Masika.
Yeah.
Masika hizi roundabout inaelekea wapi, inatokea wapi?
Raundi ya bauti inatokea maeneo mbalimbali, unaweza ukatokea RDD, unaweza kwa Msamvu, unaweza ukatokea Sua, unaweza kwa Msamvu. Kwa hiyo imekusanya maeneo mbalimbali.
Mbona hapa watu wengi wengi sana kwenye magazeti, nini nini shida? Mpira au ni nini?
Hapa bwana, stori kubwa ya kwanza kabisa tunapoamka asubuhi inakuwa ni mpira Ya soka.
Soka. Wewe mshabiki wa timu gani?
E bwana, mimi ni mwananchi. Kama nafikiri mwenyewe unaona yani.
Sasa hii ni jezi ya Yanga.
Ah, yani ni kwamba hii rangi hii nimeimifiti kutoka kitambo kwa unaona.
Hebu nitangazie goli la Mayele hapo linafungwa hapo. Mayele yupo kwenye site pale kule. Nipe kama hiyo kwanza.
Eh, napigwa kake Moloko, Moloko anaingiza kwa namna gani Mayele imo.
Mayele?
Mayele.
Sawa, mimi nikwambie tu kama unavyoziona hizi sahani hizi, hawa washikaji zangu ambao leo nimekwambia lazima tutoboe kivile, au sio? Kila siku ya Jumatatu kupitia TV3 Star Times kama kawa, check na page ya Instagram ya TV3, lakini page yangu mimi team leader Kim James kama kawa kama dawa. Habari za leo?
Salama, habari yako?
Za kushinda.
Salama ndugu.
Sahani ziko 8.
Sahani ziko 2, 4, 6, 8.
Vijana wako 4.
Wako 4.
Watatoboa kwa dakika 2.
Watatoboa.
Kwa nini?
Wamejiamini, wanakula.
Mbavu nene. Unasemaje?
Shwari kama kawaida.
Dakika nyingi chache.
Ni chache pia ni nyingi, sijajua mpaka wanaenda hapo watakuwa wameshajiamini tayari.
Kwa nini? Wewe unataka kusemaje bwana referee?
Mimi msemo wangu ulikuwa mdogo sana kwamba ninataka nione hapa leo game hii inatoboa nani? Maana hapa ni mchezo wa Simba na Yanga, kuna nyekundu kuna kijani pale. Nataka nione hapo kati ya watu. Nani anafika vizuri na nani anapita vizuri.
Ungeongea na watu wazima kidogo wanasaidia saidia. Faza, kwa uzoefu wako wa ulaji na masuala mazima digestion. Wanatoboa dakika 2 sahani mbili.
Hawezi kutoboa, hao ni njaa tu inayosumbua.
Shughuli ngumu.
Shughuli ngumu hii.
Na 10,000 yao hapo.
Hawezi kutoboa, njaa tu hao.
Kwa nini hawatoboi?
Hawatoboi kwa sababu sahani mbili kwa dakika ngapi? Mbili. Sahani moja dakika 1. Hawezi kutoboa.
Salamu alaykum Sheikh.
Alaykum salaam.
Bwabwa mtamu Sheikh.
Ndio.
Nimewawekea vijana na wakishinda napata fedha, watatoboa.
Dakika 2 hawawezi.
Kwa nini bwabwa tu punje punje zile?
Ndio, ni kazi ngumu.
Huku si mpunga mpunga upo?
Ndio.
Lakini hawatoboi.
Hawatoboi.
Kweli Sheikh?
Kweli.
Mimi nikwambie tu vigezo na masharti kama kaa kuzingatiwa, na nikumbushe tu kwamba kila siku ya Jumatatu kupitia TV3 mimi nazunguka mikoa yote nchini Tanzania. And of course hawa wanangu hao walikuwa na mishemishe zao pande za Masika hapo Morogoro.
Mimi nikawakamata wanangu nikamwambia kama mna nguvu na viwezo, saa ni 2 dakika 2, au sio? Habari?
Ah, safi.
Kwa majina naitwa nani?
Naitwa Juma.
Wewe Juma tu peke yake?
Juma Hamisi.
Una wazazi?
Juma Hamisi.
Unatokea mtaa gani mwanangu Morogoro hapa?
Masika.
Shosho.
Shosho baba.
Unaitwaje?
Naitwa Juma Hamza.
Wewe Juma?
Hamisi.
Ah, unaelewa muone Juma Juma.
Nawaelewa Juma Juma.
Unatokea wapi wewe?
Chamwino.
Chamwino.
Yeah.
Mwakilishi wao.
Ndio.
Ah, mbona kama mbadilisho sabu imekuwaje hapa? Amesema Pambano naliweza.
hawezi pambano jamaa. Mimi naliweza baba.
Unaitwaje wewe?
Naitwa Majaliwa Michael Jackson.
Majaliwa Michael Jackson. Ah, Michael Jackson. Unaitwaje bwana?
Mwidini Omari.
Nani?
Mwidini Omari.
Idi Ngomale.
Mwidini.
Aya, okay. Show mwanangu, mimi nikwambie lengo kuu hapa ni kuenjoy, lakini tunapiga story na wana hapa na pale, na nikumbushe tu kwamba leo tuko Moro Town. Mimi naitwa Kim James, kila anapopita ni mitonyo tu. Vigezo na masharti kuzingatiwa, dakika 2 peke yake zitatosha mtu kuondoka na 10 lake hapa, au vipi? So kama vipi, tuanze huku, tuanze huku. Wapi?
Tuanze huku.
Wapi?
Tuanze kule.
Kwa nini?
Ah, kule kwenyewe kule.
Unamwona mbavu mbavu?
Mbavu mbavu kule.
Tuanze?
Kumoja. Anza kupaa upo, anza kumoji.
Ah, tulia tulia tulia. Refa si yupo hapa. Tulia. Sasa wewe ndio utabidi utuhesabie muda wetu. Hichi ni kitochi.
Kitochi iko.
Umekiona kitochi?
Nimekiona.
Kina balaa.
Kina balaa sana.
Asante sana. Na hapa ni 0
0 0.
Vigezo na masharti Vigezo na masharti
kuzingatiwa.
kuzingatiwa.
Vigezo na masharti Vigezo na masharti kuzingatia.
kuzingatia.
Ni series mpya kabisa ndani ya Moro Town. Nimebishana wana hapa na unafahamu Morogoro kuna watu wababe wababe hapa, kuna watu wa kiduku, ila kuna vijana hapa, au sio? Vigezo na masharti kama kawa kuzingatiwa. Utatoboa dakika 2, mimi nampa 10,000 yake, na nikumbushe kila siku ya Jumatatu, lakini pia pita kwenye page ya Instagram ya TV3 Tanzania, Twitter, Facebook na YouTube, pale itakuwa mzuka zaidi, lakini pia check na page yangu ya Instagram ya Kim James aka Team Leader.
Team Leader.
Asante. Ah, mwanangu uko makini?
Makini sana.
Huyu ni hatari.
Team Leader.
Huyu nimempaka.
Team Leader.
Team Leader.
Team Leader.
TL.
TL.
Asante. Vigezo na masharti kama kawa kuzingatiwa. Sogeza vizuri kidogo sahani zako, mpambano uweze kuanza. Na uishe maji mkubwa huyu anawe vizuri hapo. Safi kabisa. Mkono wa kazi umeuona huo?
Nimeona.
Mkono wa kazi.
Nimeuona.
Mkono wa kazi.
Nimeuona.
Mlete mzungu.
Mlete mzungu.
Haya. Nikisema 1 2 3 unaanza, na nikikwambia tulia unatulia hapo hapo. Unanielewa bwana Juma? 1 2 3 twende. Mbona umeguna?
Balaa mzee hapo.
Spidi ndogo.
Spidi ndogo lakini anatoboa yule.
Atoboi hapo.
Vipi?
Naona baba.
Unaonaje shughuli?
Naiona shughuli inaenda, lakini jamaa hapa tuseme kama ndo dakika ya kwanza tunaiona hapo inaenda kukaribia karibia.
Kama toboa toboa.
Kutoboa toboa huyo. Kidogo macho yake yananitisha kwa mbele.
Unasemaje?
Huyu kaja kushiba tu, atoboi huyu.
Kwa nini?
Naona anakula yani kama hayupo kwenye mashindano yani.
Mwache?
Mwache tu ale huyu.
Ashibe.
Ashibe, mnunulie na soda.
Unasemaje?
Ashwari.
Mnawishe maji tukashindwa. Imemshinda.
Dakika moja tayari ya kwanza imeondoka. Naam, dakika moja ya kwanza ishaondoka.
Ishaondoka ya kwanza. Naona kama tukio linaenda kumtokea hapo.
Unaonaje kaka?
Safi tu.
Shughuli ipo?
Sure.
Naam. Mbona kama sura imeanza kubadilika?
Mapema.
Wa moto ila anatoboa.
Vipi ndugu mchambuzi?
Dai bwana, mimi naona pambano hapa sio mchezo yani.
Zito.
Pambano zito ndugu yangu.
Unaona hivyo vizuri?
Naiona vizuri hapo. Naona kama Haijaenda, hajaianza.
Na sahani ya pili haijaenda?
Naona labda aanze kuidokoa tu, anaweza kaishia njiani kabisa huyu.
Unaanza kuhesabu hapa. Haya. 1, 2, 3. Tulia. Tulia hivyo hivyo. Tulia hivyo hivyo. Mjomba na tatizo gani mdomoni?
Mjomba kaungua.
Wa moto.
Wa moto.
Kushuka ushuki.
Ah, ushuki.
Upande upande.
Nilikwambia njaa tu hiyo.
Atoboi.
Atoboi.
Hata mmoja anayetoboa sasa.
Kwa nini?
Yaani naona shughuli imekuwa ya moto.
We mboji unajipiga unapiga spidi. Mpe maji kwanza anywe huyu. Mpe maji kwanza, kunywa maji kwanza. Katumia muda gani?
Dakika 2 na yani sekunde 2. Dakika 2, lakini kala moja tu.
Kimsingi amekula sahani Moja tu.
Kaishindwa hiyo.
Hili mbona liko hapa mkononi hili?
Nilikuwa nimalize hii hapa.
Kwa muda wako wewe yani. Soma mashindano yetu.
Kwa mashindano.
Soma muda wako.
Dakika 2 na sekunde 2.
Vigezo na masharti Sawa, katika washiriki wanne ambao mimi leo nilikuwa nataka niwape mtonyo wangu bwana, tulia tu mkubwa, utaendelea nayo, sawa eh?
kuzingatiwa.
Yeye katumia dakika 2 na sekunde 2 and of course nilikwambia pale mwanzo kwamba vigezo na masharti lazima vizingatiwe. Toa tathmini yako pambano na mshiriki wa kwanza.
Kafeli huyo.
Nini shida?
Eh?
Wewe ubwabwa wewe unaupia kila siku nyumbani huko.
Naona umekuwa wa moto huo.
Ubwabwa sio ubwabwa. Kashindwa kula ubwabwa.
Eh.
Kafeli. Sawa, so kama vipi? Tulia hapo hapo mwanangu, au sio? Mimi lazima nitoe 10,000 hapa. Na ushe mkubwa hapa. Kila siku ya Jumatatu kupitia TV3 si tunafuata Toboa, and of course ni series mpya ndani ya Moro Town, Morogoro, na nimewekea sahani mbili washikaji zangu ambao kama wataweza kutoboa mimi nawapa 10,000 yao hapo hapo, na msosi mimi nawaachia. Mimi napita nchi nzima kupiga story na washikaji, lakini pia kugawa mitonyo ambayo kimsingi mwisho wa siku uweze kuenjoy na life. Lipia kifurushi chako uweze kuenjoy TV3 kila siku ya Jumatatu natoka asubuhi mpaka jioni. Ni vipindi bomba sana, soka wa lugha ya Kiswahili, lakini pia tamthilia ni kama zote zo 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 zo. Imba nyimbo ya zamani ya kitoto unajua.
Mimi sio mpenzi sana wa nyimbo.
Wewe hata msanii mmoja wa Morogoro mjui?
Siwajui wasanii.
Eh? Unamuelewa?
Hata mmoja mjui. Hata mmoja.
Au tumchomoe hapo.
Hamna.
Unataka kujifariji kidogo, mfariji huyu. Twende baba.
Nilikupenda kimapenzi Solemba, ila dharau uliweka mbele Solemba.
Wewe tazarau uje na langu ujue. Uko tazarau uje na dharau.
Kaita dharau.
Kaita dharau na hela.
Kaita dharau na hela za watu.
Wewe Solemba huyu. Tulia tulia. Una pia ni Juma. Sawa, nishikie muda huo, dakika 2 na sekunde 2 katumia yule. Sawa? Hifadhi muda wako babu. Si unajua ukienda mahabusu na hifadhi namba yako eh? Si mzoefu mzoefu kidogo. Ehem. Moja. Sogeza vizuri kwako. Huwa na marage.
Yeah.
Test yake umeionaje kwanza?
Safi, nzuri kabisa.
Tamu.
Mtamu sana.
Mama katisha.
Mama katisha kweli.
Asante. 1, 2, 3, twende. Eh?
Na mimi naweza.
Afanyeje?
Aende na dakika.
Mambo. Mambo. Anakimbia. Na unaonaje ndugu mchambuzi?
Yeah. Huyo dakika yani kutoboa inakuwa ngumu.
Kwa nini?
Chache.
Eh?
Huyu bwana kasi yake iko vizuri.
Anaweza kufanya jambo.
Huyu inaonekana mshindani huyu. Tumuombee.
Tumuombee dua.
Yaani ukijitahidi tu mapema.
Akijitahidi
mapema. Naona mwendo wake mzuri kidogo.
Huyu mzuri.
Huyu hajavamia sana huyu. Huyu anajua kucheza na muda huyu. Lakini kidogo asikosee, maana naiona kama inamlusurusu kidogo. Shughuli naiona hapo. Shughuli naiona baba.
Naam. Afanyeje?
Atafune.
Ameze.
Ateme,
kama panya.
Kama panya.
Atupie tupie.
Unafeli. Unafeli ukitafuna.
Naam, dakika moja tayari, dakika moja ishakata. Twende sahani ya pili. Twende sahani ya pili.
Huyu mwamba, huyu mwamba.
Nani? Mwamba. Mwamba huyu hapa.
Ndio.
Ni dakika 1 na sekunde 31. Naam, anafanyaje?
Huyu anashinda huyu. Anashinda. Ndio anashinda.
Unaonaje?
Anafeli.
Oho! Haya. 1, 2, 3, 4, 5. Tulia. Kapiga dakika 2 mjomba.
Kapiga dakika 2 na sekunde 4. Ndio.
Dakika 2 4 hapo.
Na pointi Dakika 2. Yule bwana alipiga dakika 2.
Dakika 2 na sekunde 2.
Huyu kapiga na pointi
4, lakini kashavamia bahari ya pili.
Asante. Mpe maji anywe huyu.
Maji hapa usije ukaja kwenda.
Uko vizuri hapa. Papo safi hapa. We? Umemuonaje huyu baba?
Huyo show show tu.
Show show. Mtu kazi. Mandonga yuko wapi kati yao? Mandonga yuko wapi kati yao?
Yule kule.
Huyo ndo Mandonga?
Yule kule.
Bora geuza geuza. Oa mwanangu vipi?
Safi tu mwanangu.
Umeonaje shughuli?
Sio ya kawaida, sema tu dakika yani ungetota 2.5 yani ulikuwa unaenda.
Kama alikuwa anaondoka.
Ulikuwa anaondoka.
Mapafu ya mbwa. Sawa, huyo mshiriki wa pili yeye katumia dakika 2 na nukta 2. Umeelewa? Ukatumia dakika 2 na sekunde 2. So kama vipi, vigezo na masharti kama kawa kuzingatiwa. Nipe tathmini kama kawaida, unaonaje?
Mchezo ni mzuri, jawa anapambana, lakini Bobo anaonekana ni wa moto na spidi ni nzuri. Leo huyu wa pili kidogo kapambana.
Nipe tathmini yako kwanza.
Huyu kijana bwana alikuwa anaenda vizuri. Sema tu shughuli ni pevu. Mawe jamaa akijaribu kumeza inasumbua, akitafuna anachelewa. Kweli ni njaa tu.
Sawa, kila siku Jumatatu kupitia TV3 saa 3 kamili usiku kupitia Star Times, weka pale 131 na 197 kama unatumia antena au dishi, utaicheki show nzima Toboa. Na leo niko zangu Morogoro, mshiriki wa tatu. Amenao?
Amenawa, amenawa.
Wewe acha kuzingua.
Kweli amenawa.
Nao hapo. Mpaka kuleta mambo ya kiuniuni hapa. Kachoka.
Kachoka sana.
Yuko hoi.
Yupo, yani alikuwa anapeleka lesi.
Anaweza kavaa maajabu. Na yuko nyuma ya warembo, kimsingi anapewa nguvu na warembo.
Anapewa nguvu na warembo.
Atatoboa?
Huyo atoboi huyo.
Ato?
Atoboi.
Vigezo na masharti. Kumbe ndo nani huyu?
Huyo hapo Mandonga huyo hapo. Mtu kazi mapema hapo.
Mandonga huyo.
Anamaliza.
Yaani ngumi mfulingo huyo.
Mandonga. Hebu tuone ngumi hilo kwanza. Naam. Kwa mkao huu kweli tunaondoka hapa hivi. Haya bwana. 1, 2, 3, tuondoke. Na kwani kafanyeje?
Mwacheni.
Kafanyeje? Tuna enjoy kabisa na burudani ya wali na maharage. Naam, wali mtamu. Naam. Na unaonaje? Aondoki.
Haondoki huyo.
Kumbe Mandonga. Shughuli hana.
Hata tonge zenyewe anavyozikamata shughuli pale hamna.
Ehe. Mkubwa, unaonaje hapa kuna shughuli hapa?
Mimi naona huu mlima bure tu. Huu hauna kazi huu.
Shughuli hamna?
Hamna shughuli hapa.
Shemeji hapo.
Shughuli hamna.
Hata mnavompampa joto hapo kidogo na nguvu hamna shughuli. Oh.
Anafeli.
Naam, dakika moja tayari ishaondoka, dakika moja tayari. Yuko wapi huyo?
Huku nyuma.
Wali na marage umeona huo?
Nimeuona eh.
Anatoboa huyo?
Huyo atoboi huyo.
Haondoki. Haya bwana. Tuko dakika mbili tunaikimbiza hapa na sahani moja bado haijaisha. Eh?
Dakika mbili nakuja huko.
Eh?
Nakuja.
Sawa. Eh?
Ninavyoona kwenye dalili yangu macho yanaweza akatukaukia.
Tulia wewe mzee, wewe mzee tulia. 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 Kunywa maji kwanza. Poze nafsi.
Akinywa maji
In short mkubwa akapiga dakika mbili kama na sekunde kadhaa hivi. Huyu tuachane naye kwanza. Twende hapa. Bwana vipi?
Safi.
Umeona washiriki lakini?
No.
Mbio hizi unaziweza? Huyu ana dakika 2 na sekunde 2, huyu ana dakika 2 na nukta 1, 2 1
Huyu kapiga dakika 2
na nukta 2. Huyu bado dakika 2 na sekunde kama 4, sijui mpaka nikasema da huyu mjomba huyu. Haya, tulia, sogea huku na wali wako. Huyu ndo kwanza hajameza kama kubakisha hapo hapo. Au haushuki? Shida nini? Wanaume hawa Morogoro.
Shida ni njaa bwana.
Mbona ushuki vita kama mtu amalize nimpe hela?
Njaa hii.
Sogea hivi, sogea hivi, sogea hivi, sogea hivi, sogea hivi, sogea hivi, sogea hivi. Haya. Moja, huu ni mshiriki wa tatu au sio? Mshiriki wa tatu. Lazima anawishwe.
Mjomba usituangushe sasa na.
Mandonga kaangusha.
Mandonga.
Moja, mbili, tatu, tuondoke.
Mandonga alikuja kwa mbwembwe. Hata nanyi acheni kelele, mwacheni mtu.
Unasemaje?
Asiupilige.
Uvilige ndo kosa.
Ndo kosa. Yani anachukua na anamwaga hivi yani anamimina hivi.
Mbona kama shughuli ngumu?
Naiona kama Anaomba taulo pembeni.
anaomba taulo hivi.
Kidogo, lakini naona kama kuna kazi fulani naionaona.
Afanyeje?
Chawi huo.
Ajikaze tu.
Awe na freezer.
Anatoboa.
Dakika moja hii hapa.
Nakaribia.
Hii hapa. Unaiona eh? Kaenda vizuri.
Na gepu hilo.
Kwa niaba ya uchambuzi wa wana.
Ya, kaenda vizuri.
Sawa. Unasemaje?
Yaani wanakosea tu wenyewe, wanafeli wenyewe tu. Wanafinyanga tonge kama upo nyumbani, wanatakiwa uchukue moja kwa moja. Moja kwa moja.
Hii sahani ya pili na shida gani? Hii mbona ya pili ngumu hii?
Hiyo atajitahidi.
Mwanangu unashinda.
Msome.
Wow!
Tulia hapo hapo mzee. Umefanyaje?
Ametisha.
Umepiga wo?
Nimemzomea.
Wo?
Wo!
Sawa, kwa sababu ya kwanza mimi washikaji zangu wote hawa wanne wa mwanzo wote hawakutoboa kimsingi, kwa sababu vigezo na masharti vikasema vinazingatiwa, ila mmeniletea huyu mtu huyu vipi?
Huyo jitu misitu. Hilo linaweza hilo.
Dubwasha.
Hilo dubwasha.
Wewe ulisema kama una imani nayo.
Bwana, nina imani nayo kwa muonekano wake, inawezekana akatoboa aisee, kwa kumuona.
Eh?
Kwenye kolomeo anatobo.
Mwaji tula kazi hilo.
Kweli tumeliona.
Jitu la miraba 8.
Mkono koleo. Mkono koleo.
Tunajaribu.
Unaona kono la kazi hilo baba, udadadeki. Kudadadeki walai. Vigezo na masharti. Vigezo na masharti.
Zingatia.
Sawa. Nawa kwanza hapo. Naona mkono.
Awe mkono. Wa mkono sio poa mwanangu. Na mikono miwili basi. Au mtu mmoja. Ili huo.
Kudadadeki.
Kunawishe.
Wozo.
Leo kapata
Yaani leo kapata zari.
Baba. Leo umefunguliwa njia leo. Wanawake wote
Moja. Tulia, tulia. Tunahesabu 1, 2, 3. Anatoboa mikwala ilikuwa.
Ilikuwa mikwala tu. Mbona kama sizielewi na
Shughuli ipo kweli hapa?
Ngoja tumuone.
Mbona kama anatuangusha?
Anatuangusha.
Tilililili. Kitochi kinasema sekunde hizo zinakimbia. Naam. Naam. Ana?
Bwana anaweza kaibeba.
Mbona kama ndio wale wale?
Naona kama wale wale lakini
Spidi sio kubwa sana ya kwanza tumeondoka. Naam. Kama anaondoka huyu.
Dakika sizielewi.
Kama anaondoka.
Mwanaume anaondoka.
Anatoboa.
Au mkono mkubwa huu.
Sio mkono mkubwa.
Tulia. Hizo kwanza usimwekee kwanza, tulia kwanza.
Wewe maliza kwanza hizo, ongea utapitia baadaye.
Ai, unaonaje?
Bwana, bwana,
Dakika kama 8 hivi.
Malizia hapo.
Tulia. Umeonaje mpambano huu?
Mpambano msafi sana yani.
Huyu mwamba vipi?
Mimi naona
Speed yake vipi?
Speed iko vizuri.
Ya kiume.
Ya kiume. Anapambana.
Msemaji?
Apewe bwana, kajitahidi. Apewe.
Hebu kwanza meza huko kwanza. Meza kwanza. Sawa, mimi nikwambie tu baada ya washikaji zangu wanne wao kuchemsha kwenye hii challenge yangu ya kwanza, nikaletewa mwamba ambaye kimsingi wamesema wao ndio mkombozi wao. Anaitwa
Tentemente.
Yeye katumia dakika 2 yani, umeelewa? Na of course kapiga sahani zote kama ilibaki tonge moja tu. Kwa hiyo kimsingi hapo huko kamchallenge huyu maana. Wametumia dakika sawa, lakini kumaliza huyu hakumaliza sahani ya pili. Ila huyu kwa maana yake mshindi.
Mshindi huyo hapo mpe tu.
Mshindi au unampendelea?
Mpe, wewe mpe tu. Yaani kisheria mpe.
Kama huyu akalisikia kelele hapa. Hapa au hapa? Au sio hapa? Sawa, so keso deni kama kawa ni mzuka tu, nikwambie tu tuna enjoy, lakini pia tunapiga story na washikaji zetu. Tunafahamu hizi 10 10, 20, 30, 50 laki zina support washikaji kwa hapa na pale, au sio? Na hapa ni sehemu ya mishemishe. Mwanetu yeye mitikasi yake ni kuendesha mkokoteni, lakini amekuja kushiriki and of course yeye kaonyesha uwezo wake wa kula, na kama unavyoliona ni jitu la miraba 8.
Kwa hiyo nikutumie kwenye simu? Nikutumie?
Ah, simu sina mimi.
Ah, simu una vipi?
Unajua na baba makuli sisi hatugawi kudondosha na mamvua mvua sokoni tena tugawi kudondosha baba.
Haina noma. Tena lako nakupa sasa hivi mwanangu. Mwanetu huyu hapo mimi namgea tena lako kama kawa au sio? Na yeye ndo mshindi wetu pande za Moro and of course tusikie shangwe. Sawa, mwanetu ndo mshindi hapo sio? Nikumbushe kila siku ya Jumatatu kupitia Star Times pale weka 131 na 197 kama unatumia dish na TV3 utaipata fresh tu na huu mchongo mzima uweze kuendelea. Sio kama vipi? Nipa bonus kidogo. Till next time, shukran sana kwa mwanangu ambaye amesimamia mchongo mzima anaitwa Imanjiro. Yeye ndo kasimamia mchongo mzima kudirect, lakini pia kushoot, lakini pia shout out nzima kwa timu nzima TV3 na timu nzima inaongoza mtu mzima Rasta. And of course safari inaendelea hapa Morogoro na tumeanza na wali, tunakuja na challenge nyingine na nyingine. Mimi 10,000 nyingi nazo hapa. Hawa wote wakiniambia cha kukifanya, watukubaliana hapa, mimi naweka 10 langu mezani, atatoboa kama kawa, mimi namchapa na 10. Mimi naitwa Kim James aka TL kwenye Instagram ni Kim James underscore TZ. Check na page ya Instagram ya TV3, andika comment yako pale kila unapona toboa hewani, na mimi nitakuja mkoa wako nikupe mtonyo, lakini kwanza utatoboa. Till next time baba.